Ninamwita Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, wakati Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, Mheshimiwa Benaya Kapinga na Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka wanajiandaa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niungane na wenzangu kuipongeza sana wizara hii chini ya uongozi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Nape Nnauye. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada kubwa sana ambayo wizara hii inafanya katika kuhakikisha kwamba inaimarisha upatikanaji wa huduma ya mtandao wa internet, bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma ya internet hususan katika maeneo ya pembezoni kama vile Kigoma, Kagera, Mtwara, Lindi, Tanga pamoja na mikoa ya Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua hilo, napenda kuishauri wizara itambue mbinu mbadala ya kufikisha huduma ya internet vijijini ikiwemo na mikoa yote ya pembezoni. Na njia hii ni kutumia community networks. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi za wenzetu kama Uganda, Kenya, Zimbabwe, Afrika Kusini wamenufaika sana kwa kutumia community networks kufikisha huduma ya internet kwenye shule pamoja na vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu kabisa ningependa kuiomba wizara kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, chini ya TCRA wizara itambue kundi hili la community networks. Jambo la pili, wizara ipunguze gharama za bendi pana kwa community networks, yani broadband costs. Jambo la tatu, wizara iondoe co-location fee kwa community networks. Yani unakuta community networks wakitaka kuweka vifaa vyao kwenye minara ya UCSAF wanachajiwa gharama. Kwa hiyo wizara ipunguze gharama, yani wizara iondoe gharama hiyo kabisa kwa ajili ya community networks pale ambapo watataka kuweka vifaa vyao kwenye minara ya UCSAF. Jambo la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara itoe msamaha kwa hizi community networks kuchangia katika kapu la mfuko wa mawasiliano, yani UCSAF, kwa sababu kimsingi community networks hazifanyi biashara. Kimsingi community networks zinatoa huduma ya kijamii ili kuwezesha shule pamoja na vituo vya afya vya vijijini na mikoa pembezoni iweze kuunganishwa na huduma ya internet. Eneo langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana wizara pamoja na UCSAF kwa kazi kubwa inayofanya ya kuimarisha mawasiliano hapa Tanzania. Lakini naomba niseme kwamba wakazi wa Bukoba mjini mkoani Kagera wanapata shida kubwa ya mawasiliano yasiyokuwa na uhakika, hususan upatikanaji wa mtandao. Naweza nikasema katika kati ya kata 14 za Bukoba mjini, kata 8 za Green Belt zinapata changamoto kubwa ya mtandao wa uhakika. Kata hizi ni Buhembe, Nyanga, Kahororo, Nshambya, Ijuga Nyondo, Kagondo, Kibeta na Kitendaguro. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, mimi ningependa kumwomba Mheshimiwa Waziri baada ya bunge hili la bajeti afike pale Bukoba mjini ajionee kero kubwa ya mawasiliano ambayo tunaipata. Na hapa ningeomba atakapokuja na dada yangu jembe kabisa, mkurugenzi mtendaji wa UCSAF dada Justina, naye afike aone namna gani ambavyo watatusaidia kuimarisha mawasiliano pale Bukoba mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka naendelea kuipongeza wizara hii kwa kazi kubwa wanayofanya kwenye anwani ya makazi. Lakini jambo hili anwani la makazi linaleta changamoto kubwa ya kiusalama, usalama wa taarifa zetu binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namwomba Mheshimiwa Waziri aharakishe utaratibu wa kuleta sheria ya data protection hapa bungeni ili tuweze kuipitia na kuipitisha ili kulinda taarifa zetu binafsi. Na hapa natambua zipo asasi za kiraia ambazo zimeshaanza mchakato huu, kwa mfano Jamii Forum na wengine, na tayari ipo rasimu ambayo imeandaliwa. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni ndogo. Wizara ichukue jitihada ambazo zimeshaanza, ilete sheria ya data protection hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri ni mtumiaji mkubwa sana wa mitandao ya kijamii. Naamini anaona namna gani ambavyo wanawake wanasiasa hususan wabunge wanawake tunavyopitia ukatili mkubwa wa kijinsia mtandaoni. Jambo hili liko kwenye wizara yake. Mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri atafute namna ya kutulinda kwenye mitandao ya kijamii Kwanza kwa kuhakikisha kurasa zetu za mitandao zinapata verification ili kutuondoa katika hatari ya kudukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mimi naunga mkono hoja, nashukuru sana, asante.
Asante sana Mheshimiwa Neema Lugangira.